Maliza utaweka huko. Halo. Naam. Salama, nipe dakika chache tu, kuna kazi nafanya. Haujapata mpaka leo? Mungu wangu. Haya, nitumie message nitasahau, maana na watu kama wawili watatu hivi. Nitumie message nitasahau. Naomba nitumie tena leo. Mwezi wa tatu uliisha lini?
Mwezi wa tatu?
Uliisha lini?
Sikumbuki siku.
Ni mwezi gani?
Ni mwezi gani?
Mm. Siku ukumbuki, lakini mwezi gani ambao unakumbuka umefika mwezi wa tatu?
Mwezi Machi. Sijaelewa swali lako.
Sasa umejibu vipi na hujaelewa? Nilikupa miezi mingapi?
Ulinipa mwezi mmoja na nusu, lakini ilikuwa tarehe hii. Nilikuja nilifanya kipimo mara mbili. Baada ya mara pili ndo akaniambia nikae tena mwezi mmoja na nusu, ambayo mwezi mmoja na nusu inafika tarehe 30. Nikakupigia simu ya mwezi Mei.
Ya mwezi huu. Mm.
Nilipokupigia simu ulikuwa uko ziarani nadhani Dodoma, ukaniambia utarejea tarehe 12.
Mm. Mm.
Hii ni siku ambayo nilikuja kuanza kipimo. Kipindi nilikuja
Na dawa unatumia mara moja?
Dawa ipi?
Si dawa hizi ambazo tulizokupa ziliisha?
Hazijaisha, Zipo.
Zipo? Unatumia mara ngapi?
Kwa maelekezo yako kama inavyotakiwa.
Si ndio mara ngapi?
Mara moja.
Mm. Sasa ushauri wangu,
Ndio.
ukiona unakufaa uchukue.
Mm.
Jaribu kupima vipimo vingine vyote, uniletee majibu.
Mm. Naweza nikakupa.
Kipi na kipi umepima?
Sasa hapo ndo nitafeli, kwa sababu hata mimi siku ile nilifeli kitu kimoja, nienda kufanya mahali kipimo, wameelezea tu majibu, sijaona kipimo kwamba ni positive.
Cheka daktari. Nimejaribu kutaka
Nisikilize, nisikilize kwanza.
Bora nikusikilize wewe kwanza.
Nimekwambia hivi, kapime vipimo vyote kisha uniletee majibu.
Basi nitafanya.
Wewe umekurupuka usema nilishafanya. Sasa ulifanya kipi? Unaona,
Ndio.
Nachotaka ungeniuliza ni kipimo gani na kipimo gani nipime,
Eh, ndio maana nikasema bora nitulie nikusikilize wewe.
Sio unakurupuka.
Sorry.
Pima, wenyewe wanasema PCR,
Okay.
pima viral load.
Sawa.
Sawa, pima ini, pima figo, fanya full blood picha yote. Sawa, Niletee majibu.
Sawa.
Na kipimo ambacho utakuwa unapima kipimo hichi ambao ndio nchini kipo, ambao kinaitwa Unigold. Sasa hii sawa, damu yako ikiwa na infection yoyote hii ina react, si kama unanielewa?
Ndio.
Sasa kutaka kuthibitisha kutokea, wewe mwenyewe umesema si Mei, tokea nikwambie tumepata mstari mmoja hadi leo ni siku ngapi?
Sio siku, ni miezi karibia miwili.
Miezi miwili.
Yes.
Okay. Elimu yako ni ipi?
Certificate.
Haya, ni swali gani unajiuliza kipimo hichi kitoe negative, kipimo hichi kitoe positive? Lakini unaona mwenyewe, maana sisi tunaweka damu yako hapa tunaona, sio maneno. Jiulize wakati unaniletea hilo jibu, niletee, afu mimi nitakupa namna ya kulitatua ile kitendawili.
Asante.
Kwa hiyo nasubiri majibu kutoka Kwako.
Kwangu.
Mimi na mwezi hapa nitakuwepo, sisafiri. Kwa ndani ya huu mwezi nasubiri majibu. Lakini kama unatumia, halo, sawa, naomba dakika 3 tu. Unaona, kama unatumia ARV kwenye vipimo hivi lazima vinase, tatoka positive. Basi unajichanganya mwenyewe tu,
Unataka
kwa sababu dawa hii na kemiko hii vinalingana. Na ndio maana tunaambia kama hujui kusoma Kizungu, mtafute mtu usome vizuri kipimo kile. Ile chemical ambayo iko ndani ya damu yako ina react kwenye hii kitu.
Nikiwa natumia
ARV.
Lakini nakumbuka nilikuuliza, ukaniambia nitumie.
Mimi siwezi kumjibu mtu asitumie atumie, kwa sababu nishaeleza Zanzibar. Zanzibar, nawashukuru wale wazee wa Zanzibari, watu wazima walinifuata, kaniambia Msigwa, sisi tunaijua Zanzibar hapa kwetu, hawa watu tunawasaidia watoe maelezo kwa maandishi yao, picha zao, wasaini. Hawa hawa ndio watatumika kugeuka. Na kweli walipewa 400,000 wakatengeneza kesi. Kilichonisaidia ni ule ushahidi. Ninachokiona kwa wagonjwa walio wengi ni akili kuambiwa, hawataki kufanya uchunguzi wa kile wanachotumia. Sasa mimi nikwambia uache na kuwa nafanya makosa. Mimi sio muumini, ni kitu ambacho sikiamini na sikubali na nakijua kuliko chochote. Sasa ni wewe mwenyewe, akili yako, uelewa wako, sawa. Lakini ninachokwambia tu, kila ARV hapa lazima ireact kwenye vipimo vya ujanja ujanja, kwenye kipimo real hautakuta. Na ndio maana utizama Kenya wanatumia vipimo hivi ambao sisi tunatumia, Rwanda wanatumia vipimo hivi. Nchi ambayo inaongoza nchi yetu Malawi, nchi Zimbabwe haitumii.
Kuna South Africa wanatumia aina fulani virefu hivi kwa mfano. Yeah. Hata Zimbabwe wanatumia hii hapo, wanatumia wale. Kuonesha. Si hapo wametukalia porojo sana kuliko ukweli.
Kwa sasa maana yake hapo jibu si unakuwa ushalipata kama natumia ARV si itareact tu au nikathibitisha ndio nije nikuletee.
Nina maana ya kukwambia hivyo.
Sawa.
Na maana kwa sababu watu wote wanaosema bwana mi bado positive, ukimchunguza anakula ARV. Na hiyo yote inakuwa ni nini? Ni hofu, kwa sababu ameambiwa kiacha tu.
Mimi sina hofu, mimi nilitaka tu confirm kwamba bana,
Mimi siwezi kumfahamu kwa sababu mi kazi yangu, sikilize, mi ndo fani yangu na miaka zaidi ya 28 na 9 sasa hivi unakwenda, ni kitu ambacho nakijua kuliko maelezo ninacho.
mimi nilikuuliza kabisa.
Wewe si mtu mzima wa.
Yes.
Umeanza kutumia ARV mwaka gani? Ah, na simu yangu kwa simu wana.
Mimi tangia nimezaliwa,
Halo. Nzuri, ungenipa ka dakika fulani 10 hivi ningekushukuru.
mimi tangia 2001 natumia hizi.
Damu nzuri.
Barua ambayo umeipeleka kwa mheshimiwa haijaja hata mrejesho au hainihusu?
Ya hiyo kuhusu ni kuhusu nini? Kwa sababu lakini kuna habari nazisikia zisikia, siwezi kuzizungumza huko, wakubwa wenyewe wanazizungumza, siwezi nikazizungumza. Ukizungumza sio kuhusu, utapata sio kuridhi. Mimi nimewathibitishia, kazi yangu ilikuwa ni kuwathibitishia tu, si kwa kuomba nini. Hapana bwana, tumefikia ili iweje sasa?
Niambie tu ukizungumza, mbona maneno yako sehemu salama,
Ili iweje?
nitafurahi tu. Mimi natamani nijibiwe kwamba
Ili ufurahi kwa
yani ni ngumu sana. Mi najaribu kuwafahamisha watu,
Usipate tabu. Kwa nini? Kwa nini unapata tabu kumfahamisha mtu wakati wewe mwenyewe bado hujaelewa?
ni rafiki zangu, yani natamani wawe kama mimi.
Maana mtu aliyoelewa hawezi kula ARV.
Najaribu yani naweza nikasema sawa,
Sasa kwa nini umjulishe mtu wakati wewe mwenyewe bado hujafahamu?
ARV mimi nakula kwa sababu sikuambiwa kwamba bwana chagua upande. Mimi niliambiwa tumia hizi, tumia
Sasa wewe si mtu mzima, si una akili yako? Unategemea uchaguliwe na nani?
nishauriwe kama daktari, una nafasi ya kunishauri, lakini kwa ushauri wako
Sawa, wewe akili yako, kwa nini usitumie akili yako mwenyewe? Wewe si mtu mzima mwana.
mimi ni akili yangu, lakini akili yangu sio ya kitaalamu.
Mtaalamu maana yake ni
Si kama nyinyi ambao mnatambua kwamba kipi sahihi, kipi sio sahihi.
haya, ndio wanasema ukiacha ARV unakufa. Sasa wewe uogopi kufa?
Mimi kufa siogopi wala. Kwa hiyo itakuwaje kama nikikaa maybe wiki au wiki mbili nisipotumia zile karanga nikaenda nikafanya vipimo?
Mimi hiyo sizungumzii, mbona unielewi? Sizungumzii mimi.
Nataka nipate vipimo halisi ambavyo nimesema nikienda kupima hivi gold.
Mimi nimekushauri kitu kimoja na nimekuelimisha.
Ndiyo nimeelewa, ndo maana yake.
Sawa? Nimekwambia hivi, sikiliza tena, twende taratibu ili uelewe. Anayetumia ARV, si ndio inavyoitwa au?
Yes.
Na akatumia vipimo hivi, ni ngumu kupata Au itumike aina ya chemical ndio atapata negative, kwa sababu ile dakika 15 tu.